Hali ya taharuki ingali imetanda eneo la Transmara Magharibi baada ya mazishi ya mwathiriwa aliyepigwa risasi wakati wa mzozo wa mapema juma hili. Upasuaji wa maiti ya Simon Oloitiptip umethibitisha kwamba alifariki baada ya kupigwa risasi katika kile wakazi wanalaumu idara za usalama. Kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, idara ya polisi inachunguza misingi iliyosababisha kuuawa kwa mwathiriwa huyo.
Hisia zilikuwa kali wakati mwili wa Simon Oloitiptip, mwathiriwa aliyeuawa katika machafuko ya Jumanne, ulifika katika kijiji cha Enoritet, Transmara Magharibi. Kama ilivyo tamaduni hapa, wanaume wakaelekea katika kaburi kumpa heshima yake ya mwisho. Baada ya upasuaji wa mwili wake kubainisha kuwa aliuawa kwa kupigwa risasi, wakazi sasa wanashinikiza hatua kali dhidi ya maafisa waliotumwa kuzima ghasia siku hiyo.
Watoto yetu tumelala, wameingia kaburini ni watatu saa hii, na wengine walilingwa marisasi wengine. Sasa tunaomba serikali ambaye Natembeya anaongoza, tunaambia Natembeya kuja utusaidie, maana ni wewe ndio utatuokoa.
Aidha, wanalalamikia usimamizi wa usalama katika eneo hili, wakisema kuwa maafisa wakuu wameshindwa kuzuia ghasia hizi za kiambari ambazo hushuhudiwa mara kwa mara.
Serikali kutoka DC, OCPD na hiyo yote watoke katika Kilgoris.
Security ya Kilgoris, DC aende, maofisa wa polisi wote wa Kilgoris waondoke na walete watu wapya. Hiyo ndio watakuwa na amani katika mpaka hii.
Huku haya yakijiri, maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali waliendeleza doria katika mpaka wa maeneo ya Enoosaen na Nkararo. Wakiwa wamejihami kwa bunduki, walikuwa ange kuzima ghasia zozote ambazo huenda zikatokea katika eneo hili la mpakani. Mpaka huu uliochorwa na serikali mwaka uliopita ulinuia kuleta suluhu kati ya koo za Ewaso Ng'iro na Siria zinazoishi katika eneo hili. Hata hivyo, mlipuko wa ghasia ungali unashuhudiwa, huku wadadisi wakihoji kuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa hati miliki za ardhi upande mmoja na fidia ya vipande vinavyojumlisha ekari 30 vya ardhi vilivyoathirika na mpaka wenyewe. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Narok.